Ni kama wimbi linalochukuliwa na maji, linapelekwa huku, linapelekwa huku.
Ehe, na maji napelekwa huko kama bendera.
Kwa hiyo yani moyo wake haujatulia, kwa hiyo hawezi kupokea majibu kwa wakati.
Hawezi kupokea majibu kwa wakati, ndio tunachokisema hicho manake. Yaani mtu ambaye ana sita sita kwa ye, ambaye ana sita sita akiwa kwa Yesu kidogo anapata changamoto. Ndio maana leo hii hata mtu akiugua kidogo ameshakimbia kwa waganga, ameshakimbia wapi? Huyu mtu tayari imani yake tayari amwamini tayari Yesu. Unaona? Kwa sisi tunachokizungumza kwa sasa, wewe ambao umempokea huyu Yesu, ameshakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yamkini unateseka masomo yako, umepata changamoto au nanili ndoa inakusumbua, mume wako ni mlevi sana, mume wako ni mzinzi sana, au yani changamoto zozote zile unazozipitia, wewe usikate tamaa, endelea kumwamini huyu Mungu, endelea kumwamini huyu Yesu ambao umempokea. Yesu ni kweli na Yesu ni amina. Unaona?
Amen.
Asante.
Basi mimi nitaongezea hapo kwa habari ya kusita sita kwamba na kama akisita sita roho yangu haina furaha naye.
Mm. Mm. Haina furaha naye. Amina.
Unajua Mungu anatujua sisi wanadamu na anazijua njia zetu.
Mm.
Njia zetu zote ziko kwake.
Mm.
Hata hesabu ya miaka tunayoishi hapa duniani iko kwake.
Anaijua.
Eh.
Anaweza kuiongeza, inaweza ikapungua kutokana na ufanye kusita sita kwetu. Kwa nini Mungu anasema kwamba tukisita sita anakuwa na furaha na sisi? Unajua kwa sababu gani? Unaweza kuwa unamwamini Yesu, unamtumikia Yesu, unakuja kanisani, unaenda tena kwa waganga au unaenda tena kwa manabii wa uongo.
Ndio.
Unaona? Sasa huku unamwamini Yesu, huku sijui unaamini imani nyingine. Ikatokea lile ombi ambalo ulikuwa unaliomba, Mungu akalijibu. Sasa wewe umeshaweka imani huku na imani nyingine umeweka kwa Yesu. Hapo utajua nani aliyejibu. Hapo utafahamu nani aliyekujibu lile ombi lako. Ndio maana neno linatuambia kwamba akisita sita, yani kusita huku unapataka na huku unapataka, furaha Mungu atakuwa na wewe.
Mm. Mm.
Kama unamwamini Yesu, nenda kwa Yesu. Kama unaamini vitu vingine, nenda. Uzuri neno la Mungu lipo wazi.
Mm.
Ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 30 ile 19. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 mstari wa 19. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu wetu halazimishi, anazishuhudia mbingu kwamba amekuwekea baraka na laana, uchague uzima na mauti.
Mm.
Mungu wetu sisi halazimishi. Kama unampenda Mungu, kama unamwamini Yesu kwamba Mungu alimfufua katika wafu, njoo kwa Yesu, mwamini Yesu, mpende Yesu.
Mm.
Lakini kama umwamini Yesu, maana katika Ufunuo anatuambia mwenye kufanyeje? Aliye mtakatifu na azidi kuwa mfanyeje? Kujitakasa.
Mm.
Lakini kama una sijui unaiba, endelea kuiba, yani iba kabisa kwa juhudi, maana usije ukaenda jehanamu ukaanza kusema mimi nilifanya tu kidogo. Kwa Mungu hamna dhambi kubwa wala ndogo.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, kama umeamua kumfuata Yesu, mfuate kweli kweli. Wewe kusita sita, mara leo upo kanisani, kesho haupo, Mungu hapendi, maana Mungu hawezi kukujua. Hawezi kujua wewe ni wa wapi. Kwa hiyo kama umeamua kumfuata Yesu, wewe mfuate kweli kweli. Acha ile tabia ya kusita sita.
Mm. Amen.
Ya kusita sita kwa Mungu. Mungu atakuwa na furaha na wewe. Kwa hiyo kama umeamua kumwamini Mungu, mwamini kweli kweli na ujitoe kwake. Jitoe kabisa.
Amen. Watumishi wa Mungu, mimi nimepata swali hapa kutoka kwenye Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Mm.
Unaelewa? Sasa nimewaza kwamba pengine kuna mtu mmoja anatufuatilia hapa, anaweza akasema kwa nini pasipo imani, kwa nini nisimpendeze Mungu?
Mm. Mm.
Wakati kanisani mimi nafanya huduma, natoa
Mm.
Inakuwaje yaani nikose tu imani nisimpendeze Mungu? Mnaweza mkatuambia yaani imani imelenga nini hasa kwenye maisha ya Mkristo? Maana unaweza ukafanya kila kitu kweli, lakini pasipo imani tu haiwezekani kumpendeza Mungu. Hebu mtufafanulie sasa hapo kwamba imani imebeba nini kwenye